Higher Council of Elders in Kilifi County have come out to voice their displeasure over the sale and consumption of the muguka stimulant in the area. The elders, led by the Secretary General of the Malindi District Culture Association, Joseph Maranfu, said that the addictive stimulant has negatively affected the mental health of consumers, hence it should be banned across the country. Early last month, Mombasa Governor Abdul Swamad Nassir said, and his Kilifi counterpart Gideon Mung'aro publicly banned the transportation, sale and consumption of muguka in the jurisdiction, a move that was swiftly followed by Taita Taveta Governor Andrew Mwadime.
Hapo pwani tuna tabu tayari ya madawa, tuna tabu ya madawa ya kulevya ambayo ni munga unaletwa hapa. Tuna shida ya bangi watoto wetu, na sasa tunaletewa muguka na miraa. Inakuwa ni kitu ambacho wanakuwa kwa Kiingereza wanaitwa zombie.
Ndio imeleta mambo mengi ya hiyo madawa ya kulevya na hiyo migoka na hiyo pombe wanachanganya, wakila hawajui mwanadamu tena ni nini. Kazi yao ni kuua, kumaliza. Hana ndugu, hana baba, hana mama, yote kwake yeye ni mnyama.
Ukifika Nairobi kuna sehemu za kuvuta sigara. Hata mimi nishawahi kushikwa na polisi wa Nairobi nikivuta sigara mahali haparuhusiwi. Kwa hivyo wana wakuja tafuna muguka hapa watashikwa na askari wa Kilifi.
We need to safeguard the health and the primary fabric of this community, which is the family, which is under threat right now by drugs, which are affecting people of this community.
Watu wa Mlima Kenya hawawezi kuona huku yale madhara yaliyoko kuhusu watoto wetu. Ndio maana tunakataa. Hawajui, wanajua miraa ikiletwa ni pesa zinarudi. Lakini je, pesa zile zikiwa zinadhuru huku kwetu, tutaenda si tuangalie nani atakuwa anaharibikiwa?
Kisayansi pia imejitokeza kuna chembe chembe ambazo ukila zinaharibu akili, na hapo ndio madhara zaidi ya akili imeongezeka huku kwetu Kilifi kwa.